Kutoka airport jijini Dar es Salaam, kwa maana nazungumzia Julius Kambarage Nyerere, airport maarufu kabisa Afrika, lakini pia Tanzania kiujumla. Tupo hapa kwa ajili ya kukupa kitu ambacho kinaendelea na ambacho kina trend in this time around, lakini pia kinazidi kutaradadi katika mitaa hii hapa ya airport. Na leo mastaa wa Yanga hapa nazungumzia klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935 ambayo inaongozwa na rais mwenye heshima kale hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamil_88. Mambo vipi mtazamaji wa chaneli hizi pendwa kabisa ya Rich Sport, sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Ndiyo kazi yetu, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa mbele nao. Screen Protector yupo on air, yuko live kukupa kitu ambacho kime happen this time around katika airport pendo kabisa hapa jijini Dar es Salaam. Naizungumza Julius Kambarage Nyerere, yani JK Nyerere. Mambo ni makubwa kweli kweli, lakini pia twende kazi na kuzungumzia kile ambacho kiliendelea katika mitaa kule Tunisia. Kumbuka ndivyo ambavyo kombe la shirikisho Yanga Sports Club wameshakwisha kutua katika swala zima la makundi. Hii ni mara baada ya kutolewa klabu bingwa barani Afrika kutua katika kombe la shirikisho, ambapo mechi ya kwanza ilifanyika tarehe 2 Novemba 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga walikuwa nyumbani, lakini pia huku wenzao Clubafricain walikuwa ugenini. Mambo ni makubwa kweli kweli. Of course timu ilitoka 0-0, ndivyo ambavyo mkanganyiko kwa mkubwa, ikisemekana wazi kwamba Clubafricain wanatumia nguvu za giza, ikapelekea baadhi ya mashabiki pia baadhi ya viongozi waanze kuchapana ngumi katika vyumba vya kubadilisha nguo. Kwa maana nazungumza Clubafricain walichapa ngumi na klabu ya Yanga Sports Club. Lakini pia tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022 walikwisha kutoka katika ardhi ya Tunisia na kucheza mpira wa siku hiyo. Of course goli la kwanza lilifungwa na namzungumzia Burkina Faso, mtu hatari, kiungo maridadi, namzungumzia Aziz Ki, alifunga goli zito kweli kweli na mguu wake wa mashoto, basi ule mguu akipiga ni kama unachota chini, lakini pia ndivyo ambavyo kipa upande wa Clubafricain alizalilika. Mechi ilianza saa 2 kamili za Tanzania usiku, lakini pia saa 12 kamili za jioni mitaa ya kule Tunisia. Nazungumzia ilikuwa ni Clubafricain dhidi ya Yanga. Mambo ni makubwa kweli kweli katika safu za hapa na pale, na kila sehemu ilitaradadi na kwenda hapa na pale, lakini pia ndivyo ambavyo CAF kupitia rais wake anamzungumzia Patrice Motsepe alijaribu kuorganize the way kikundi chake na kaa sawa kabisa na kuhakikisha kwamba anajaribu kuweka sawa kabisa katika swala zima la makundi na Yanga kujipatia ushindi mnono. Leo hii tarehe nzuri kabisa, tarehe pendwa kabisa ni tarehe 11 Novemba 2022, yani tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2022. Kwa maana nazungumzia mwezi pacha ama tarehe pacha, zote ni pacha. Na leo Afrika, Tanzania kiujumla itasimama kwa wakati. Kwa maana leo klabu pendwa barani Afrika, nazungumzia Yanga Sports Club, mabingwa mara 28 ambayo inaongozwa na msemaji wao namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, ama afisa habari wake namzungumzia Ali Kamwe. Wote wanahakikisha kwamba wanahakikisha wanaitetea, lakini pia wanakiingia mgongo, huku mwekezaji wao anamzungumzia GSM, ambapo yeye anahakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa kabisa katika hatua ya hapa na pale. Mimi naitwa Screen Protector, hakikisha kwamba umewashtua wazee wote, babu, bibi, mjomba, shangazi, mbele. Sisi tunazidi kuwapa update zote ambazo zinaendelea hapa katika uwanja wa mitaa ya airport. Kwa maana nazungumzia Julius Kambarage Nyerere, na leo mastaa wa Yanga wanatua. Of course mastaa, of course kadha wa kadha watatua katika ardhi ya hapa Tanzania. Ningependa kukusomea wa mastaa wenyewe mradi upate angalau concept yoyote na kupata kile ambacho kime happen this time around katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika swala zima la football. Lakini pia nipo ndivyo ambavyo niko na screen protector hapa, namzungumzia Diarra, kijana huyu hapa ni wanasema ni ndugu yake na Aziz Ki. Niko na Dijuma, niko na Kibwana, niko na Bangara, niko na Job, niko na Aucho, niko na Faisal, niko na Morrison, niko na Mayele, niko na Kiazizi, niko na Kisinda. Of course hao ni moja kati ya mastaa ambao watatua leo katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia katika upande wa sub niko na Msheri, niko na Baka, niko na Mwamnyeto, niko na Romarisa, niko na Mauya, niko na Gadieri, niko na Faridi, niko na Morocco, niko na Makambo. Wote hao watatua katika ardhi ya Tanzania na kuhakikisha kwamba mambo yataradadi kabisa katika hatua hapa na pale. Cha msingi na check comment yako chini, labda mtazamo wako ni upi katika swala zima. Je, umependa timu imefanyaje katika hatua hapa na pale? Na the way niachie katika mtazamo wako, kwa mtazamo wa furaha, sio huzuni, kwa sababu Yanga wameleta ushindi Tanzania. Ikumbukwe Rais wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, ameshakwisha kutoa comment zao na kujaribu kuitakia timu Mazuri ambao waliwafanya katika upande wa timu ya Tunisia. Mtazamo wako ni upi? Andika katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Screen Protector, lakini pia hakikisha kwamba hii ni channel yako pendwa kabisa Screen, mimi ni Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi.